Hiyo wacha hapa. Nipe kwanza utangulizi. Unajua si kitabu tu uokote barabara uje usomee Wakristo. Hicho kitabu kwanza kinaitwa kitabu cha Pasta Mkorofi kwa kutukana imani yetu. Sasa kitabu ambaye kinatutukana ndio unatusomea tena, tena kinatukana mpaka nabii wako, maana Yesu ni nabii wenu, kimesema amerogwa.
Inasema
Ninyi Waislamu mnakubali nabii wenu amerogwa kwa mujibu wa hiyo kitabu? Si mnaona huyu mtu ni mtu ambaye hata hana elimu, anakuja kutukana nabii wenu kwa muhadhara hadharani. Unajua, afadhali mimi nikatae Muhammad kwa imani yangu hakubariki, lakini nyinyi Yesu anakubalika kwa imani yenu, ni miongoni mwa nabii wenu. Mtu anayemtukana ni kafiri huyu, hata anatetea dini. Sasa kitabu ambaye kinatukana nabii unanunua, nabii wako anatukana na kitabu unaletea watu unawasomea, hata wale wanakufuata kwa mtandao wanakuona mtu ana elimu kabisa.
Na mada ya leo si Yesu. Asi uzuri wamesema ni ya Kirinyaga Road.
Hata iwe ya wapi ama ya wapi, inatukana nabii wao. Muislamu ambaye ana akili yake hafai kusoma. Soma hiyo.
Inasema hiki kitabu ni majibu kwa pasta aliye mkorofi kwa kutukana dini yetu ya Masihi,
Hey, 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 hey. Kumbe ni kitabu kinatukana dini, tena kinatukana nabii wa anaitwaje?
ya Masihi wao Yesu amerogwa.
Kinasema amefanyaje? Sasa huyu Muislamu weka huko, doa hapo. Yaani kitabu nakuja kusomea watu hapa. Sisi tunaposoma hizi vitabu zinakubalika, hata ukatuma machehe ambao ni wana akili zao, hakuna kitabu kiko hapo watakataa, hakuna hata kimoja. Kama kunaye mkweli achukue kitabu hapo aseme si cha Uislamu, tumenunua kwa mtandao, hakuna, zote zinakubalika. Swali yangu sasa, sikiliza, hii ni 79, sinarudi dakika 3 nyuma yake. Hii ni 79 Qur'an.
Inasema wema uliokufikia
Hey, sikiliza swali sasa, wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu
unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe, safi.
Umefanya hayo hata yakakufika.
Hey, twende.
Nasi
Sikiliza hapo swali, sijauliza nasi ni akina nani, sawa eh? Sikiliza, nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
hey, nasi wamempeleka Muhammad kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ehe, hey, sikiliza, Mtume Muhammad wakati anatumwa, Mungu alikuwa shahidi, alikuwa shahidi Muhammad akitumwa na nani? Ndio hiyo haya. Haya, kuja useme nasi ni Mungu, usikie kibano.
Hizo zote hizi hapa ziko karibu 10 hapa, hizi hapa tudogo tudogo hizi, ingine inakaa ni gazeti tupu.
Hizi, hizi, hizi,
Hii hapa, hii hapa, ngojeni.
hizi.
Hii ya kwanza, inaitwa mwito
Mingi, ziko nyingi, hizi amezitoa wapi?
Mupe hata hii.
wa mfalme Muislamu. Subiri kwanza, subiri.
Na
Hebu hizi yake hapa kaumane leo. Hii imeandikwa na mtu sijui inaitwa nani. Kuna hii, kisha kuna nyingine hii, kisha kuna hii.
Mupe zote vitabu.
Lakini mimi nimesoma viwili tu, hii bado sijasoma.
Hiyo imeandikwa na
Hapa Wakristo mnaona kuna logo gani hapa juu? Hapa uliona hapa, mnaonaje hapa juu? University of Nairobi. Katika lugha ya Kiswahili watu walifanya research, na aliyefanya research anaitwa Silveria Njeri Wathe. University of Nairobi iko hapa ma iko hapa? Iko hapa ma iko hapa? Watu wakakaa kufanya research kuhusu Muhammad. University of Nairobi wamekaa kitako, inafanywa uchunguzi wajue Muhammad ni nani. Wakifanya hiyo research wakajua Muhammad, wakatueleza huyu wacha university, huyu ni dropout wa nursery, hata primary hajafika. Sasa watu wa university wanasema aje? Ukurasa 193, shika 193, soma hiyo.
193.
Watu wa university hiyo.
Aenda fungue mwadhara.
Sasa njoo kata University of Nairobi sasa.
Aenda fungue huko mwadhara huko.
Kitabu ndio hiyo, ni research imefanywa kuhusu Muhammad.
Lakini hapa tupambana na yeye.
Na aliandika ni mtu anasomea PhD ya lugha ya Kiswahili, ni Mkikuyu anaitwa Njeri Waithe. Hiyo hapa research ya 193, soma hiyo.
Ngapi mwalimu? 193.
Ukurasa 193, wanasemaje University of Nairobi?
Wewe hata primary hujaenda, watu wamefanya research, wamekaa wanachunguza Muhammad ni nani.
Ndio kama haya, nianzie mwanzo ama wapi?
193 hiyo mahali nimekuwekea kala.
Haya, Mwenyezi Mungu
Ehe. Sikiliza, University of Nairobi wanasema Mwenyezi Mungu
alithibitisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wake wa mwisho
amethibitisha kuwa Mtume Muhammad ni mtume wake wa mwisho ambaye
ambaye amemchagua kuwaongoza watu wote kuelekea njia yake
amemchagua kuongoza watu wote kuelekea njia yake.
ya utakatifu.
Sasa tukatae University of Nairobi research yake, tukubali maneno yako baba?
Na kwa Qur'ani hiyo aya 33:40
Hai, enda 195. Enda 195 hiyo ukurasa 195.
195. Haya,
Sasa wewe yako hizi tudogo tudogo sijui ulizitoa wapi? Unataka tutukubali, lakini hizi za University of Nairobi unakataa. Soma hiyo.
inasema hivi, Mtume Muhammad
Soma hiyo ingine ya University of Nairobi. University of Nairobi wamefanya research, wanasema Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, aidha
Aidha alichaguliwa kuwaongoza wanadamu wote
amechaguliwa kuongoza wanadamu wote.
wote.
Hiyo University of Nairobi. Kwa sababu hujakanyaga mlango ya shule, hiyo maneno huwezi kubali. Sasa mimi najibu swali yake, Mwenyezi Mungu ni shahidi na yeye ndo amemchagua.
Tupo hapa,
Kwa nini Mungu hawezi kuwa shahidi akikuchagua? Hiyo maneno ni lugha tu na iko kwenye Biblia. Mungu anaweza akachagua kitu na akawa shahidi amechagua. Kwa hivyo Mungu wenu huchaguaga na hashuhudiagi?
angalia
Unamaanisha hivyo? Huchagua na hashuhudii? Mungu amemchagua Mtume Muhammad, amemtuma na ameshuhudia. Ushahidi Yeremia 29:23. Kwa Mungu yote anaweza fanya, anaweza kukutuma na akashuhudia.
Yeremia
Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad na ameshuhudia kuwa amemtuma.
haya
Ushahidi 29:23 Yeremia 29:23.
20 na ngapi?
Sikiliza, ndani ya Biblia Mungu pia hufanya kitu na hushuhudia kuwa amefanya hiyo kitu.
29. Haya haya,
Mungu hufanya kitu na hushuhudia kuwa amefanya.
ngapi mwalimu?
29:23.
23 nasema hivi,
Mungu alituma Mtume Muhammad, subiri, Mungu alituma Mtume Muhammad na yeye ndo shahidi.
kwa sababu
Soma hiyo
29 Yeremia 23, kwa sababu wametenda upumbavu katika Israeli.
23. Mungu ndo anaongea, anaona ina vitabu karibu 66 na kuna nyingine pale pia ina vitabu sijui 80 na ngapi.
Haya haya,
Vitabu viko vingi. Hiyo Biblia na hiyo Qur'ani ni aya gani inayosema Muhammadi si mtume wa Mungu? Atoe verse moja tu, si mtume wa Mungu. Hoja ilikuwa Muhammad ni mtume wa nani? Mimi nimetoa aya nyingi ya kuonyesha Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nyingi sana, wala si kutumia vitabu vya pembeni, si kusoma vitabu hivi vya kando kando wala maelezo. Nimetoa verse inasema Muhammad ni mtume wa Mungu, short and clear. Sasa wewe pia uweke fairness, utoe tu verse moja, wacha porojo mingi. Hii mambo yako ya githeri, enda hotelini, wacha kudanganya watu, wacha uongo. Tafuta tu aya moja, hata kama ni ya nusu, isikuwe kamili, just a half verse inayosema Muhammad is not a prophet of God, inayosema Muhammad si mtume wa Mungu. Mambo yasijui.
Umeshindwa mada. Mada tayari imeonekana umeshindwa. Hebu kwanza nipe hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi ya 33. Hicho hicho kitabu naweka kando huko. Mutabu hadithi. Hebu nipe hiyo. Maana hiyo ndio sarakasi anafanya hapa. Mada ilikulemea sasa umeanza kufanya sarakasi. Sifundishe watu wako hapa uwafundishe. Sasa sarakasi ya nini? Sijui githeri, sijui vitu gani. Soma hiyo, harakisha bana.
Hadithi ya 33 Saleh ibn Masri Jafar anasema vipi hali yako ewe Harithi?
Inasemaje? Ndio. Hey. Hey. Hadithi ya 33.
Ndiyo hii nimesoma ukurasa mahadithi,
Hey, hadithi kabisa.
hadithi ya 33 ndio hii.
Hey. Ehe.
Vipi hali yako ewe Harith ibn Maliki,
Kuna hoja iko hapo. Mtume anachukia porojo, maneno mengi yasiyokuwa na nini.
mkweli mwaminifu?
Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu anachukia wanaume
Ndio. Anawachukia wanaume au wanawake.
au wanawake wenye kupaza sauti ya juu, wenye kupaza sauti ya juu, na anawapenda.
Hey. Ehe. Ndio. Unamalizia
Ndiyo
hadithi ya 33 hapa ndugu yangu. Nitafutia hapa hii 17 33 hapa. Tafuta hiyo hadithi ya 33 hapa. Kwanza wewe ni porojo huko nayo.
Hakuna kitu ambaye nimeona unaongea kiko na mwelekeo, ni porojo tupu tu. Sasa wewe unaniuliza swali, nikupe kwenye Biblia Muhammad si mtume atajwe kwa jina. Yaani unataka manabii wote wa urongo watajwe kwa Biblia. Uori si mtume, Ng'ang'a si mtume, Kanyari si mtume. Inawezekanaje hivyo? Tunawajua kwa tabia zao. Tunapima.
Imefika mwalimu.
Soma.
Mughira ibn Shuaiba radhiallahu anhu amesumulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, hakika Allah anachukia kwenu mambo matatu:
Ndio. Hey. Hey. Kuwa. Hey. Amesemaje? Hakika Allah anachukia kwenu mambo matatu: porojo.
porojo, mazungumzo mengi yasiyo na faida.
Hey. Nabii yako na hii mazungumzo mingi yenye ina faida. Mada ya leo tunazungumzia Mtume Muhammad. Yeye anakuja na kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi. Tena nasoma ati Yesu amerogwa. Akasema ni Biblia ya Kiafrika. Si iko hapo hiyo Biblia ya Kiafrika? Akija atoe hapo Yesu amerogwa. Si umesoma hapo? Hiyo Biblia ya Kiafrika umwekee hapo. Sasa Sasa nimjibu swali yake.
Iko hapa.
Nipe Qur'ani 4:79.
4:79. Wema uliokufikia,
Tunaposema Muhammad hajatumwa na Mungu, tunatumia Qur'ani, hadithi zake, vitabu vya mashehe. Soma hiyo.
wema uliokufikia
Wema, sikiliza hiyo. Wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia
Ubaya uliokufikia, twende.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hey, safi. Nasi kuwa ehe, hey. Kumbe kuna watu wanaitwaje?
Nasi mtume shahidi, Muhammadi shahidi.
Wamempeleka awe Mwenyezi Mungu ni. Kwa hivyo Mungu hajamtuma nani? Alikuwa nani? Sasa hiyo ni andiko, si hiyo nimekupa hiyo. Hajatumwa na Mungu. Mungu alikuwa tu shahidi, lakini kwa sababu yeye anadai ni mtume, maandiko hiyo yote ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, hayo ni maneno ya Muhammadi, anapigia debe utume wake, lakini Mungu hajamtuma. Akasema Muhammadi hajarogwa. Yaani wale Waislamu wamekusikia leo kwa mtandao, wameona wewe hujasoma. Hakuna Muislamu anaweza kataa Muhammad hajarogwa. Hakuna hata moja. Nimeona mgeni hata hawa, hata huyu Kariuki aulizwe tu aongee ukweli. Hakuna, wanakubali Muhammad alirogwa, lakini wanatetea alitetewa uchawi wake, hivyo tu. Lakini kusema Muhammad hakurogwa, huo ni uongo wako. Sasa unataka kutetea Muhammad kwa uongo, mwalimu wangu.
Niko
Sasa naomba unisaidie ile kitabu tulisoma. Unajua hizi vitabu tunazosoma si kama zile zako. Hizi ni vitabu ambavyo viko kwenye maktaba ya Kiislamu. Mahali kunauzwa Qur'ani, hizo vitabu zinauzwa hapo, si bali hapa Isiri. Ukitaka kwenda kununua, enda ununue. Hizi vitabu zinasema Muhammad aliitwa na muhitaji wa majini. Huyu muhitaji wa majini nyinyi mnamuita malaika. Sasa nipe Wakorintho wa pili 11:13 hadi 14. Hata sisi tunakubali ni malaika, hatukatai, lakini malaika yupi? Hiyo ndio hapo ndio kuna kuvumbi sasa.
Wakorinto wa pili 11:13.
Twende.
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Wakorinto wa pili 11:13.
Inasemaje? Changamka.
Nimefika. Inasema wala maana watu kama hawa ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Twende. Twende.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Wala si ajabu maana shetani mwenyewe.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Kumbe hata shetani anajigeuza anakuwa nani?
malaika wa nuru,
Kwa hivyo Muhammad alitumiwa, alitokewa na malaika.
malaika
Kumbe ni shetani alijigeuza akafanana nani?
na malaika.
Basi Qur'ani 4:79 inasemaje?
Inasema wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Allah ni shahidi wa kutosha waliomtuma shahidi.
Twende. Nasi kuwa Kumbe kuna wale walifanyaje? Ala akawa nani? Sasa wewe unakuja kutuambia huyu Ala ndiye anaitwa Nasi, tena ndiye anaitwa Mwenyezi Mungu. Kama hiyo aya ni Allah, basi muko na Mungu anaitwa Nasi na mna mwingine hapa anayeshuhudia. Kwa hivyo muko na miungu si mmoja. Rudia andiko.
Inasema wema uliokufikia unatoka
Hey. Hey.
Mwako mwenyewe umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu
Ndio. Hey. Twende. Nasi kuwa hey. Unapopata jina na ni kiunganishi mwingine sasa, na Mwenyezi Mungu.
ni shahidi wa kutosha.
Unaona, huyu ambaye ni shahidi sio yule ametuma. Haya vipi? Alafu akakuja akasema, hebu nichukulie hii kitabu hichi. Hii vitabu zote ambazo ziko hapo ni za wanachuoni hizo. Muislamu ana akili zake achukue asome. Ni za wanachuoni. Sasa yeye amelemewa kutetea utume wa Muhammad, anataka msichana Mkikuyu wa university atetee Muhammad. Sasa nauliza Biblia, hawa ambao wanasoma university wana elimu ya Mungu ama hawana? Wakorintho wa kwanza 3:18. Yaani unatarajia msichana wa university atetee utume wa Muhammad? Wewe umelemewa wewe. Kwani wewe hujasoma?
Inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 3:18.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi katika 3:18, kitabu ni cha Wakorinto.
Hey. Wa kwanza.
Mungu tu mtu asidanganye, asijidanganye mwenyewe.
Hey. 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 Asijidanganye mwenyewe. Twende.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
Hey. Hey. Twende. Ehe. Safi.
Maana hekima ya dunia hii,
Hey. Hebu sikiliza hapo. Hekima ya dunia hiyo.
maana ya dunia hii ni upuuzi mbele ya Mungu.
Hekima. Hekima ya dunia hii. Mbele. Sasa huyo mtu wa university huyo, ende umwambie alipotea. Kama alisema Muhammad ni mtume wa Mungu, huyo alipotea. Kwa nini? Muhammad amekataa amri 10 za Mungu, akaweka amri zake. Mwalimu wangu, ukweli mwaminifu, kitabu ya pili ni ya 3, hadithi ukurasa wa 62.
Niko
Sikiliza amri za Muhammad.
amri 10 za Uislamu.
Hey!
Inasema hivi: kukata masharubu na kuziweka ndevu,
Hey! Kukata masharubu, kuweka ndevu,
na kupiga mswaki, kusafisha ndani ya pua na kukata kucha, kuosha mikono baina ya vidole na kung'oa au kunyoa nywele za kwapani na kunyoa nywele za mbeleni.
kupiga mswaki, kusafisha ndani ya pua na kukata kucha, kuosha mikono. Ehe, ndio. Ehe, hayo ni mambo 10 sheria ya Muhammad. Fungua ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili inasema mambo manne ya sheria za mtume,
Hey, hey. Yaani mambo manne ya sheria ya nani?
ya mtume ya Muhammadi: kuwa na haya na kujipaka mafuta mazuri na kuoa wake na kupiga mswaki.
Sheria ya nani? Soma. Kuona haya, kujipaka mafuta mazuri, kuoa wanawake. Sasa ndio mtume wa Mungu huyu. Kariuki amechemuka. Kariuki amechemuka. Hata ni sheria ile amekataa amri 10 za Mungu. Sasa nipe 8:20 kitabu cha Isaya. Nimalizie hapo.
8:20 kitabu ni cha Isaya.
Hey. Twende.
Biblia inasema hivi katika 8:20 kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje? Hey.
Inasema
Hey.
hupokonya upande wa mkono.
8:20 Isaya Paulo.
8:20 inasema hivi katika 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hawa hapana asubuhi
Hey. Hey. Ikiwa hey, kwao. Na Muhammad amekataa amri 10 za nani?
za Mungu,
Akaweka zake za kukata nini?
kukata kucha.
Na kuoa wanawake.
Mbona unapiga kelele?
Si amri. Kuoa na kuolewa hiyo si amri. Sasa yeye amewekea ni sheria. Sasa wewe hakuna wengine hawajaoa wanawake wanaume. Kani hapa ni watibu, nimefurahia vile mmechamuka. Hiyo imeingia dawa iko sawa. Hiyo imefurahia kabisa, imeenda hiyo imeingia.
Mtume Muhammadi.
Ehe.
Lakini kama hadithi zinazothibitisha madai, inasema kama hadithi zinazothibitisha madai kuwa kwa kweli kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi,
Ndio. Sema kwenye point ehe. Hey. Hey. Aje kuwa kwa kweli, kwa kweli. Hey. Kumbe Muhammad aliadhirika na
na kuongozwa na uchawi.
sasa mtume wa Mungu anaweza rogwa kweli? Hesabu 23:23.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hey. Juu. Kumbe watu wa Mungu hawezi fanyaje?
hawawezi rogwa.
Mimi naomba aya kwenye Qur'ani, aya ama kwenye Biblia aya Yesu amerogwa, Musa amerogwa, Daudi amerogwa. Mimi nimetoa kwa Qur'ani. Muhammad aliadhirika na nini?
Na uchawi.
Sasa nabii wa Mungu hawezi adhirika na nini?
Na uchawi.
Kwa hivyo Muhammad si nabii wa Mungu, hiyo tumefuta. Sasa tunakuja sasa nikufundishe kitu kingine. Mwenye alimtuma Muhammad nani sasa? Sasa naomba uende katika Wakeze Mtume. Muhammad alitumwa na mke wake na padre mmoja anaitwa Waraka. Kwa hivyo kama Muhammad ni mtume, ni mtume ndio ametumwa na mke wake. Soma hiyo kurasa wa 13.
Inasema hivi, Waraka ibn Nawfal,
Hey. Waraka ibn Wafil, padre ehe, akamwambia Muhammad,
padri wa Kinasara, akamjubia haya. Yule padri akamwambia, utume huo, utume huo kashapata utume mumeo, utume mumeo.
hey, hata nini? Hey, kashapata nani? Kuna kitu umekanyaga hapo ndugu. Kashapata utume mumeo. Kwa hivyo Hadija ambaye ni mume wa Muhammadi, huyo ndiye aliambiwa na Waraka, Muhammad ashapata utume na alikuwa amelala. Kwa hivyo kama Muhammad mtume ndio ni mtume wa Waraka na Hadija. Sasa tunauliza kweli, Muhammad Mungu alikutuma ama alikuwa shahidi? Qur'ani 4:79.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hayo hata yakakufika.
Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Hey. Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Hey. Tumekupeleka kwa watu na hey.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, shahidi waliomtuma mtume.
Mungu alikuwa nini? Lakini kuna wale walifanyaje? Awe nani? Amesema sisi ni wanafiki. Wanaomkubali Muhammad ndio wanafiki. 62 63:1 Qur'ani.
63:1 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inaitwa Suratul Munafiquna.
Hey.
Inasema
Inasemaje?
hivi, wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hey. Wanapokujia wanafiki husema hey, ni nani? Kumbe wanafiki ndio wanasema Muhammad ni wa nani?
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na huyo anasema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Huyu ni munafiki. Kwa nini wale ambao Muhammad wanaweza kumkubali ni akina nani? 62:2 Qur'ani.
62:2.
Qur'ani.
Inasema hivi,
Yaani mtume anarogwa, akituma mahali kuna warogi anarogwa asubuhi. No. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 62:2 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, inasemaje?
Inasema 62:2, yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Yeye ndiye hey. Hey. Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua.
Kusoma.
Huyo anajua.
Anajua.
Sasa Muhammad anamkubali na yeye anajua kusoma. Sasa hebu nipe hiyo siri ya majini ukurasa wa 20. Muhammad ama unipe kitabu cha ulimwengu wa majini ukurasa wa 31.
Asili ya majini inasema, acha tusome hii. Inasema hivi, watu wasiokuwa Waislamu huikashifu dini ya Kiislamu kuwa ni dini ya majini.
Ndio. Watu wasiokuwa Waislamu tende
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao ni Waislamu, wala hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammadi.
hatupingi. Ehe, twende. Ila hawana ila, kumbe majini hawana mtume ila nani?
Muhammadi wa majini, wa majini,
Kumbe Muhammad ni mtume wa nani? Alijiwa na muhitaji wa, kumbe Muhammad alitumwa na muhitaji wa, na Muhammad ni mtume wa.
majini, majini na wanafiki.
Ukurasa wa 20 asili ya majini.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu, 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 Muislamu.
Twende safi. Hey, na nani? Hey, ni nani? Hey, ndiye akawa nabii wake Muhammad. Yani shetani ni nabii wa shetani. Naam.